Imani ni nini? Imani ni nini? Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani hiyo. Sasa ndugu yangu, unapokwenda mikononi mwa Mungu, una jambo lako, una swala lako, una hitaji lako, unamwomba Mungu akufanikishe, unatakiwa utangulize imani. Kuna watu wanakwenda kwenye maombi kwa Mungu, badala ya kutanguliza imani, anatanguliza kilio, anatanguliza manung'uniko, anatanguliza masikitiko. Hayo hayatakusaidia. Yaani hayo hayatakusaidia. Anachotaka kuona Mungu, anachotaka kuona Yesu ni imani yako. Yaani imani yako ndiyo password ya kile ambacho unakihitaji, utafanikiwa kukipata kupitia imani. Ndio maana kwenye Biblia Yesu alitoa sentensi moja akakwambia, mwenye imani kama punje tu ya haradani ana uwezo wa kuhamisha mlima. Yaani ule mlima Kilimanjaro ukautoa pale Moshi ukauleta Dar es Salaam au ukaupeleka popote pale. Punje tu. Muona nguvu ya imani hiyo? Wapi kwenye Biblia uliona kuna nguvu ya kilio? Wapi? Kwamba kuna mtu alilia sana akaponywa kwa kilio chake. Kuna mtu alisikitika sana akaponywa kwa masikitiko yake. Kuna mtu sijui alipiga kelele nyingi ikamsaidia kupona au kufanikiwa jambo lake. Wapi? Imani. Nyanyua kiwango chako cha imani, nacho kitaleta matokeo ya moja kwa moja, yani papo kwa hapo. Papo kwa hapo. Imani hiyo ndo password yako ya kutatua jambo lolote linalokuvuruga, ndio password ya mafanikio yako, password ya kupona ugonjwa wako, password ya kufanikiwa, password ya jambo lolote lililokwama, ukitaka lifanikiwe. Imani.